Sana ndugu mtazamaji wa channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Ile ndoto ya kutisha ambayo wengi walikuwa wanaiota sasa imetimia. Yalizungumzwa mengi, yalisemwa mengi, lakini sasa yametimia. Hii ni ndoto ambayo inaleta faraja kwa wana Jangwani na inapeleka kilio kwa wana Msimbazi. Hapa namzungumzia Mwamba Lusaka Triple C ambaye amezaliwa Juni 18, 1991 nchini Zambia. Sasa Mwamba Lusaka rasmi ni mwananchi. Hapa ndo njozi ya kutisha inavyowatokea wapinzani. Najua unajua ubora na uwezo wa Mwamba Lusaka, na najua ushajiuliza na ule uwezo wa Mwevelekosi aliyezaliwa Aprili 30, 1997. Hapa namzungumzia Pacome Zinedine wa Dar es Salaam Yanga Africa. Najua ushatambua njozi gani inawajia wapinzani. Hii combination ya Mwamba Lusaka na Zizi wa Ivory Coast, je, combination yao itakuwaje? Hiyo ni njozi ya kutisha ambayo inawajia wapinzani hapa Tanzania. Wapo watakaobeza, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba hawa sio watu wa mchezo. Hawa ni watu hatari, wanakupa matokeo muda wowote. Na sipati picha kwamba Dube ataingia kambani mara ngapi, maana upande Chama upande Pacome, assist itakuwa kama ngapi? Hiyo ni ndoto ya kutisha ambayo kila mpinzani lazima imjie kichwani. Kiukweli hapo wananchi wamelamba dume, yani tusubiri ligi ianze tu tuone mbichi na mbivu, lakini kusema ukweli kiwango hakidanganyi, yani hakuna asiyejua kiwango cha Chama na hakuna asiyejua kiwango cha Pacome. Kwa hiyo ligi ikianza tutajua mbichi na mbivu. Hapa ni kocha tu, tuangalie mfumo wa kocha utakuwaje, lakini kiukweli Yanga wamelamba dume. Tusubiri ligi ianze tuone mbichi na mbivu. Usisahau kusubscribe ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania.